Matibabu NHIF itabadilishwa na kuwa hazina ya bima ya afya ya kijamii NSHIF ili kuwafaidi Wakenya wa tabaka mbalimbali, hasa wasiojiweza. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha Wafula ametangaza kuwa hazina hiyo mpya itakayoanza kutekelezwa Julai mosi mwaka huu itahakikisha kuna fedha zaidi kugharamia matibabu ya wagonjwa wa aina yoyote, hasa wanaougua saratani. Haya ni huku ikiarifiwa kuwa watu ama kati ya watu watatu wanaougua saratani, wawili hufariki kwa sababu ya kuanza matibabu ya ugonjwa huo kuchelewa. Kwa miaka mingi bima ya matibabu ya NHIF imekuwa tegemeo kwa Wakenya kupata huduma za afya, lakini tegemeo hilo limekumbwa na changamoto mara kwa mara.
And I want to declare here today that I shall be moving it from National Health Insurance Fund to a National Social Health Insurance Fund.
Waziri wa Afya sasa anasema hazina hiyo itabadilika na kuwa hazina NSHIF ili kufaidi Wakenya wote haswa wasiojiweza.
What we are going to do with the National Social Health Insurance Fund, we want to bring these funds together, that we shall no longer have them in silos. That when we take all those schemes and put together, we do a fundraising that gives us almost 12.6 billion.
Ili kuhakikisha hazina hiyo haikosi fedha, waziri amedokeza kuwa shilingi bilioni 12.6 zitakusanywa kutoka kwa Wakenya ambao ni washiriki wa hazina ya sasa, na pia itakusanya fedha zaidi kutoka kwa wahisani pamoja na ushuru unaotozwa bidhaa za anasa kama vile sigara na kamari.
We have done a costing. We have been ripped off by the cost of commodities and many other things and diagnostics and all that. So we have done a costing where we know with this fundraising where we have put together these funds at 12.6 billion, and we want to look for funds from elsewhere like the tobacco fund, the sports fund, the money that comes from betting, a fraction of it, from tobacco, a fraction of it, we put them together. And this now forms the basis of National Social Health Insurance Fund.
Hazina mpya NSHIF itaanza Julai mosi mwaka huu.
Besides the one fundraising that I have talked about, we are putting together another bigger fundraising of about, is it 150 billion, that now will take care of those who have come through the system from down, going upwards, and now they have the cancers confirmed, they have the other chronic illnesses, then they'll be able to be taken care of at level 4 and 5 at that, by use of that fund that we are going to put together.
The pertinent question is, why should NHIF be funding for cancer treatment and it is not funding screening? Because that is more important than even the treatment itself.
Waziri Wafula alikuwa akizungumza wakati wa kongamano la kwanza la kitaifa kuhusu ugonjwa wa saratani nchini Kenya. Saratani ya titi imeathiri asilimia 15.9 ya watu, huku saratani ya mlango ya kizazi ikiathiri asilimia 13.3 ya wananchi, na saratani ya umio imeathiri asilimia 15.4 ya Wakenya. Miongoni mwa wanawake, saratani ya matiti inaongoza huku asilimia 26.5 ikiathirika. Saratani ya mlango wa kizazi imeathiri asilimia 23.6 ya wanawake, na saratani ya umio imeathiri asilimia 8.8 ya wanawake wenye saratani. Saratani ya kibofu imeathiri asilimia 23.7 ya wanaume, huku saratani ya koo ikiathiri asilimia 15.9, nayo saratani ya tumbo ikiathiri asilimia 8.8 ya wanaume wenye saratani humu nchini.
The United States is proud to be the largest contributor to Kenya's health sector. Our annual investment of more than $600 million comprises the single largest component of Mission Nairobi's budget.
Saa hii katika counties 47 pali unaweza sema unaweza screen cancer ni counties, tuko na centers 17 peke yake katika Kenya mzima.
Kongamano hili la siku mbili limewaleta pamoja wajumbe zaidi ya